Halmashauri ya Wilaya ya Muheza imetoa mikopo kiasi cha shilingi milioni 279 kwa makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu ambayo inatokana na asilimia 10 ya mapato yake ya ndani, ambapo zoezi la kutoa mikopo hiyo limeenda sambamba na kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani wilayani humo. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, katibu tawala wa wilaya hiyo DESDERIA NGUZA amewataka wanawake kuwa wabunifu na kujikita katika ujasiriamali ili kujiongezea kipato.
Duniani kote na nchi nzima na katika wilaya zote na mikoa wako katika maadhimisho ya kilele ya siku ya wanawake duniani. Hii inaonyesha jinsi gani mwanamke alivyopewa thamani, alivyopewa heshima na kuaminika katika jamii, na ndio maana imewekwa siku maalum ya kuweza kusherekea. Kwa hiyo kwanza tujipongeze wote, mmependeza sana tu, na mabadiliko ya teknolojia kwamba ni chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa mawazo ya ujasiri yenye kuleta mabadiliko, teknolojia jumuishi, ubunifu na elimu inayoweza kufikiwa katika kupambana na ubaguzi na kutengwa na wanawake duniani kote. Ninachotaka kuwasisitiza wanawake wenzangu na jamii kwa ujumla, tusiridhike na ujuzi tulionao. Wakati tumepita pale tumeangalia wajasiriamali wengi bado hatuna ujuzi ule unaoendana na teknolojia katika vifungashio ambavyo vinaweza vikamvutia mteja. Kwa hiyo tusiridhike na hii hali ambayo tuko nayo, tuweze kwenda mbele zaidi ili tuweze kupata mafanikio zaidi. Lakini pia katika risala iliyokuwa imesomwa hapa inaonyesha changamoto mbalimbali ambazo sisi wanawake tunakutana nazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tunakumbushana tu, waliongelea swala la ukatili wa kijinsia ambapo kuna vipigo, kuna ubakaji, kuna ulawiti na vitu vya namna hiyo, na ni vitendo ambavyo havikubaliki kwa kweli katika jamii yetu. Na hata ukifuatilia katika mashauri ya kituo cha polisi, ubakaji huko mwingi, wabakaji ni wako katika sehemu yetu ya jamii. Wanaofanya vitendo vya ukatili wa kijinsia ni sehemu ya jamii, na wanaoathirika zaidi ni sisi wamama na watoto, lakini pia watoto zaidi, kwa sababu hawana namna ya kujitetea. Kwa hiyo kwa kutumia siku hii nitoe wito, kila mtu awe askari wa mwenzake, kila mtu awe mwalimu wa mwenzake, tukemee ukatili wa kijinsia kwa sababu unadumaza maendeleo ya watoto, lakini maendeleo ya ukuaji. Mtoto yule atakosa elimu, atakuwa hana afya na atasononeka katika maisha yake yote.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mheshimiwa Erasto Muhina amesema mikopo ya asilimia 10 kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, wanufaika hao ni 156 na 92 kati yao ni wanawake.
Niendelee kuwakaribisha wanawake wote na wadau wengine kwenye maadhimisho haya katika kata yetu ya Magila kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amefanya. Lakini sambamba na hilo, halmashauri leo tulikuwa na programu maalum ya kutoa mikopo kwa ajili ya wajasiriamali. Sasa kwa kuwa kuna tukio hili muhimu la maadhimisho ya siku ya wanawake duniani wilayani kwetu, naye anafanyika Magila, na kwa kuwa mikopo hii tunayoitoa imehusisha vikundi 30, 15 kati yao ni vya wanawake, na kwa kuwa idadi ya watu ambao watapata mikopo ile ni watu 156, 92 kati yao ni wanawake, tumeona heshima hii tuifanye kwenye shughuli hii ya kwako. Kwa hiyo mgeni rasmi, halmashauri leo itatoa mfano wa hundi lakini ambao tayari vikundi vimeshapata milioni 279, ikiwa ni asilimia 10 Ya mapato yetu ya ndani ya halmashauri.
Wanawake hao wakaelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili huku wakiiomba serikali kuendelea kuwawezesha kupata mitaji.
Kupitia mikopo hiyo, wanawake wameweza kujijali katika shughuli za uzalishaji mali na ujasiriamali kwa kuanzisha na kuboresha miradi ya usindikizaji wa vyakula, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa vifaa vya sanaa, biashara ndogo na zakati kama ulivyoona kwenye maonesho katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 ni ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Halmashauri ya Wilaya ya Muheza tunaendelea kutekeleza kwa vitendo, kwani kupitia idara ya maendeleo ya jamii tumeweza kuunganishwa na SIDO ambapo tumejifunza namna usindikizaji wa bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao yanayozalishwa katika wilaya ya Muheza yakiwemo alizeti, nazi, karafuu, iliki, pilipili manga, mdalasini na mahindi. Aidha, wanawake tumeweza kuungana na kujenga nguvu ya pamoja katika kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii kama vile kusaidiana katika matatizo mbalimbali na kijamii na kuanzisha miradi ya kuongeza kipato kwenye vikundi na mtu mmoja mmoja. Hivyo tumekuwa chachu ya kuleta maendeleo endelevu katika jamii, kielimu, kiuchumi, kiutamaduni na hata kisiasa jamii. Mojawapo cha maendeleo yetu, kwani masuala ya ukatili yakijitokeza katika familia, jamii, wanawake tunaguswa pamoja kwa pamoja kusababisha maumivu makali sana, pia kushindwa kutekeleza shughuli tulizozipanga. Baadhi ya masuala haya ni pamoja na ajira za utotoni, ubakaji, ulawiti, vipigo na matusi. Kuunda majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi 8 katika vijiji 8, kuhamasisha wanawake kushiriki katika shughuli za uzalishaji mali, hii ikiwa ni pamoja na ubora wa bidhaa, kuelimisha jamii juu ya wajibu wazazi, walezi na jamii kwa ujumla katika malezi na makuzi ya watoto.
Nikiripoti kutoka wilayani Muheza, Flora Maingu, Tanga TV Online.